A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu na leo tunafikia aya 91. Lakini hapa kuna mtu mmoja ameomba tuanze aya tuliyoishia, kwa hiyo si vibaya. Aya hizi zote Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea hali za wanafiki, namna walivyokuwa na Waislamu na maelekezo ambayo Waislamu walitakiwa kuwa nayo dhidi ya wale wanafiki, namna walivyokuwa. Kwa hiyo katika aya hii ya 90 Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwa kusema kwamba kule kushughulika nao, aliposema fa in tawallaw fakhudhuhum waqtuluhum haithu wajadtumuhum. Kwa hiyo anawaambia illa alladhina, ila wale ambao kwamba yasiluna ila qaumi, waliokuwa na mafungamano na watu, bainakum wa bainahum mithaq, waliokuwa na mafungamano yani kati yenu na kwao mna makubaliano. Tena hilo kundi la kwanza ambalo si la kuwateka wala kuwapiga, kundi lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala sema yasiluna ila qaumi, wana mafungamano yani wamechukua ahadi. Hilo la kwanza. Au jaukum, au wengine wamekuja hali ya kuwa hasrati suduruhum, vifua vyao vinapata tabu, bimaana hasrat dhakat, imewawea shida kwenu ninyi, wamekuja pamoja na tabu, maana yake wana imani katika nyoyo zao, lakini tu wamekuja na grupu kama mufasirina wengi wanavyozungumzia ni katika vita vya Badri, kwa sababu walikuwa hapo kule Maka wamechukuliwa, lakini wao hawakuwa tayari kuja kupigana na Waislamu. Sasa hasrat suduruhum an yukatilukum, kupigana na ninyi kwa sababu ya imani walionayo kwamba na wao ni Waislamu kama ninyi, au yukatilu qaumahum, au wao kupigana watu wao kule Maka kwa sababu ya udhaifu wao walionao au nguvu yao walionayo ni ndogo, na hivyo itawea shida kwao. Lakini pamoja na hayo, hasrat suduruhum, vifua vyao vinakuwa tabu kwao juu ya jambo hilo, bado tu hawajapata fursa. Kwa hiyo hao basi msiwateke na wala msiwaue. Lakini wale wanafiki waliobakia hukumu yao inaendelea ile aya hapo juu, na wala usha Allah, lau Allah angetaka, lasallatahum alaikum, angewasalitisha wao kwenu ninyi kwa kujidhihirisha sio kwamba wao ni makafiri, badala ya kuja kwa kujificha jificha kama wanafiki. Lasallatahum alaikum falakatalukum, wakapigana na ninyi. Kwa hiyo wangekuja katika sura ile ya wazi kabisa. Na mwisho Allah ndo anamalizia fa in itazalukum, hawa wanafiki wakiacha, falam yukatilukum, wasiwapige ninyi, wa alqau ilaikum salam, na wakataka salama na ninyi, basi fama jaala Allahu lakum alaihim sabila, Mwenyezi Mungu hajafanya kwenu ninyi kwa wao kutafuta njia yote tena ya kuwabughudhi, kwa sababu wameshaacha yale ambayo waliokuwa wanayapanga. Aya hii pia inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea wale wanafiki waliokuwa Maka na wanapokuja Madina. Hawa ni wale ambao ni Makuraishi. Kwa mujibu wa mufassirina wengi wanasema hawa hum unasun kanu yatuna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fayuslimuna riyaan, ni kundi la watu waliokuwa wanakuja kwa mtume Sallallahu alaihi wasallam, wanasilimu kwa ria kumuonesha sisi tupo pamoja na wewe. Thumma yarji'una ila Quraishin, kisha wanarejea kule kwa Makuraishi kule Maka. Fayartaksuna fil awthani, wanaendelea kuabudia yale masanamu. Yabtaghuna bidhalika an yaamanu hahuna wa hahuna, wanafanya hivyo ili wakae kwa salama, wapate salama hapa Madina na pia kule Maka wapate salama vile vile. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba satajiduna akharin, utawakuta wengine. Satajiduna, utawakuta akharin, ayyuhal mu'minuna, utawakuta qauman minal munafiqina akharina, wengine, ghaira alladhina wasafahum lakum, kwa namna nyingine, kwa design nyingine, sio katika aya hizo hapo mbili juu walivyoelezwa. Maanake hapo aya mbili juu au tatu hapo Allah amewaeleza tabia za kinafiki zile wanavyozifanya, lakini satajiduna, utawakuta akharina, wengine pia katika hao hao wanafiki, yuriduna, wanataka an yamanukum, muwape salama ninyi wao, kwa kule kudhihirisha kwamba wao wamesilimu. Kwa hiyo wanapokuja kwenu ninyi wanataka salama, yani maana yake kwa kuwa watakuwa Waislamu waumini wamesilimu, basi hawapigwi vita, hawashambuliwi. Lakini pia wayamanu qaumahum, na wapate salama kutoka kwa watu wao kule Maka, kwa sababu wao ni katika wao. Kwa hiyo wakija kwenu wanadhihirisha kama wao Waislamu. An yaamanukum bimaana ala anfusihim yuriduna biidhihari lilislami, kwa kule kudhihirisha Uislamu. An yaamanukum, muwape salama wao, maana yake kwamba mtakuwa hampigani nao. Kwa hiyo wanadhihirisha Uislamu kwenu ninyi. Lakini pia kule Maka wanadhihirisha ukafiri, wayuriduna biidhihari lilkufri, na wanataka kwa kudhihirisha ukafiri kule kwa jamaa zao. An yaamanu qaumahum, wapate salama kutoka kwa watu wao kule Maka. Wa hadha min sifati him haulai almukhadi'ina. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuwaelezea kullama ruddu ila alfitna, hawa tabia zao kila wanapoitwa, kullama ruddu, kila wanapoitwa ila alfitnati, katika fitna ipi? Bi an yukatalu almuslimina, kwamba wapigeni Waislamu, basi wanafanya hivyo. Urkisu fiha, wanazama katika fitina hiyo. Kullama da'u ila riddati wa ila alasabiyati albaghdiyati waqa'u fiha, kila wanapoitwa katika vurugu za kutaka kuwashambulia Waislamu wanakuwa wako tayari, pamoja na kwamba wakija kwa Mtume huku sallallahu alaihi wasallam wanasema kwamba wamesilimu, lakini wakirudi Maka wanarudi katika pamoja na wale, wanakuwa pamoja na wale mushirikina pale Maka. Kwa hiyo kila watakapoitwa dhidi ya Waislamu, urkisu fiha, wanaingia katika fitina hiyo. Kwa hiyo kwa hali hiyo, fa in lam ya'tazilukum, wasipoacha kuwashambulia kwa namna hiyo, wayulqu ilaykumus salam, na wakawapa salama kwenu ninyi, wakakaa mkakutana nao kwa salama, kwa amani. Wasipoacha, fa in lam ya'tazilukum, wasipoacha, wayulqu ilaykumus salama, na mkawa mnakutana nao, yani mkiwa wakawapokea ninyi kwa salama, kwa amani. Wayakufu aidiyahum, na wakaziwia mikono yao, yani wasipoyafanya hayo, basi fakhudhuhum, watekeni kama mateka, waktuluhum, na waueni, haithu thaqiftumuhum, popote mtakapowakuta. Wa ulaikum, na wao, ja'alna lakum, amefanya, wa ulaikum, na kwa wao, ja'alna, amefanya, lakum, Mwenyezi Mungu amefanya kwenu ninyi, alaihim, juu yao, sultana mubina, amefanya hoja ya wazi kabisa ya kuwapiga. Kwa nini mnawapiga? Pamoja na kwamba wametangaza kwamba wao wamesilimu, Allah subhanahu wa ta'ala ameshaweka hoja ya wazi kabisa kwa wao. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza kwamba Allah kashaweka, wao wametangaza Uislamu, lakini kwa nini mnawapiga? Mnawapiga kwa sababu Allah keshaweka hoja zao wazi kabisa kwenu ninyi kwa nini mnawashambulia. Na hivyo ni pale vile ambavyo wanavyokuwa dhidi ya Waislamu, kwamba wanakuja huku wakionyesha kwamba wamesilimu hali ya kuwa hawajasilimu. Baada ya hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza hukumu za mauaji katika Uislamu na taratibu. Mtu akishaua anachukuliwa hukumu yake iweje? Kuna shehe hapa anasema isikiki, sisikiki sio?
Unasikika Sheikh Suleiman?
Basi itakuwa labda hewani
Unasikika, nadhani itakuwa ni
Unasikika vizuri.
inshallah. Haya, aya hizi katika vitabu vya fiqhi, hii ni aya nadhani zipo mbili hapa katika mlango wa fiqhi, inaitwa Babul Jinayat. Katika fiqhi inapozungumzwa jinayat, basi inazungumzwa habari za mauaji. Na uuaji huu, Muislamu kumuua Muislamu, ndio sheria hizi zinavyozungumzwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza wama kana limu'minin, na wala haitakiwi kwa muumini an yaktula mu'mina, kumuua muumini Muislamu mwenzie. Hakuna ruhusa hiyo pasipokuwa na sheria au na sababu za kisheria za mauaji hayo. Kwa hiyo muumini hatakiwi kumuua mwenzie illa khata, isipokuwa labda kwa kukosea. Ikitokea kakosea akamuua mwenzie kwa makosa, inatokea hii ndio inaitwa uuaji. Mauaji haya yapo ya namna tatu katika mlango wa fiqh. Kuna makusudi ya kukusudia ambayo sio hii tuliyozungumza, na kuna makusudi ya kukosea, na kuna kukosea kwa kukusudia. Sasa aya hii tunayoisoma, tunasoma hizi mbili, makusudi ya kukosea na kukosea kwa kukusudia. Makusudi ya kukosea, umemkusudia kuua mnyama ukatumia silaha ambayo inaua haswa, ukabahati ukampiga mtu akafa. Ile ndio inaitwa makusudi ya kukosea. Umekusudia haswa kuua, lakini uliyemuua siye uliyemkusudia. Ndio hiyo makusudi ya kukosea. Na kukosea kwa kukusudia, umemkusudia mtu lakini ukampiga kwa kitu ambacho sio cha kuua, ama vile fimbo au fagio, ukampiga mtu, haiui na kadhalika. Kwa hiyo ikitokea mtu ameua kwa bahati mbaya, hukumu yake ni ipi? Huyu aliyeua anatakiwa afanyiwe nini, au anatakiwa afanye nini? Allah ndo anaeleza katika aya hii hapa tunayoisoma, wama kana limuumini, wala haitakiwi kwa muumini an yaktula mu'minan, haitakiwi kabisa kumuua muumini mwenzie illa khata'an, ila kwa kukosea. Ikitokea mtu kakosea akamuua mwenzie, basi yeye hasimamishiwi kisasi huyu mtu, badala yake hukumu yake inakuwa hivi: wa man katala mu'minan, na yule atakayekuwa amemuua muumini Khata'an, kwa kukosea, kama tulivyoeleza hapo, umeua lakini uuaji wako umekuwa kwa bahati mbaya, haikuwa kwa makusudi. Basi kwa hali hiyo unawajibika kuyafanya mambo mawili. La kwanza, fatahariru raqabati mu'mina, kumwacha mtumwa huru, tena mtumwa wenyewe awe muumini, kwa sababu watumwa walikuwepo kwa wakati huo katika Waislamu. Hapo watumwa wanamilikiwa, yani Muislamu anamiliki mtumwa ambaye pia ni Muislamu, kama ilivyokuwa Bibi Barira. Lakini pia wapo watumwa ambao walikuwa makafiri wanamilikiwa na Waislamu. Kwa hiyo unapoua kwa kukosea, unatakiwa tahariru raqabat, kumwacha mtumwa huru, tena mtumwa wenyewe mu'mina, awe muumini, kwa sharti lazima awe Muislamu. Hilo jambo la kwanza la kufanya. Lakini la pili, wadiyatun, na kutoa fidia, musallamatun ila ahlihi, inayotakiwa kuikabidhi kwa familia yake. Na fidia hii ni ngamia 100, ngamia 100, 40 hiqat. Na katika hao ngamia pia unaweza ukatoa kwa thamani ya dhahabu ambao ni dinari 1000, na dinari moja ni gramu 4. Kwa hiyo ni dhahabu dinari 4000, amini gramu 4000 au sawasawa na kilo 4 za dhahabu. Kwa hiyo unaweza ukatoa fidia ya kilo 4 ya dhahabu au ngamia 100. Hiyo ndo fidia inayotakiwa itolewe. Illa an yasaddaku, ila watakapokuwa wamesamehi, wafiwa wakasamehi ile fidia. Imekuja sadaka, maana yake inakuwa mimbabi tasadduq. Kwa hiyo wao kama wamejitolea vile kwa kusamehi ile fidia kwako wewe, kwa hiyo kama wametoa kwako wewe, vinginevyo unatakiwa utoe fidia kama tulivyoeleza, ngamia 100 unatakiwa uwatoe. Wa in kana, hii ni kwa muumini moja kwa moja, lakini anaweza kuwa wa in kana, na ikiwa aliyeuawa min qaumi, ni kutoka katika watu aduwi lakum, pana uadui kwenu ninyi, hao jamii yake huyo mliomuua, lakini ni muumini, wa huwa muumin, hali ya kuwa ni muumini, lakini ni katika jamii ambayo hamkai nao salama, hamkai nao vizuri, watu wake sio waumini, familia yake sio ya Waislamu, na Waislamu tena watu wenyewe mko nao kimaadui kabisa, mkae nao vizuri kabisa. Basi kwa mtu wa namna hii, kitokea umemuua Muislamu katika jamii hii, basi fatahariru raqabati mu'mina, hapa hukumu yake ni kutoa, kumwacha mtumwa tu huru, na fidia inakuwa haipo hapa. Hiyo aina ya pili ya kumuua muumini katika jamii ambayo ametoka katika jamii ambayo si Waislamu. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, na ikiwa aliyeuawa ni kutoka katika jamii ambayo mnakaa nayo kwa makubaliano. Hapa aliyekufa hata kama sio Muislamu, lakini wanakaa kwa mapatano, maanake kafiri amekuja kuishi katika nchi za Kiislamu, kwa hiyo amepokelewa kwa makubaliano maalumu, kwa hiyo hukumu zote zile zinamwangukia juu yake. Kwa hiyo ikawa mtu ameua, basi fadiyatun musallamatun ila ahlihi, takiwa itoe fidia kuikabidhi kwa familia yake, lakini pia watahariru rakabati mu'mina, na kumwacha mtumwa huru. Kwa hiyo kama vile juu kule ikitokea imetajwa hapo kumwacha mtumwa huru. Sasa faman lam yajid, Asipopata huyo mtumwa, fasiyamu shaharaini, afunge miezi miwili, mutatabiaini, mfululizo yenye kufuatana, taubatan min Allah. Fanya hivyo atakubaliwa toba yake hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana Allahu aliman hakima, na amekuwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena ni mwenye hekima katika mambo yake. Fidia hizi taratibu, Mtume swalla sallam alihukumu fidia ya namna hii, kosa la namna hii haitolewi na muuaji. Fidia hii inatolewa na ndugu wa yule muuaji, mawalii wake wanaitoa, kama ilivyotokea kwa dhia ya wamama wawili ilitokea katika Bani Hudhail. Walipigana, walivyokuwa wamepigana, mmoja akampiga mwenzie jiwe akamuua, na pia yule aliyeuawa alikuwa mjamzito, ikawa na kile kichanga pia nacho kikafariki. Mtume swalla sallam akahukumu kwamba atoe mtumwa kwa ajili ya kumuua kile kichanga, hiyo la kwanza. Lakini la pili akasimamisha fidia itolewe na wale mawalii wake huyu muuaji. Kwa hiyo hii fidia ngamia 100 watatolewa na hawa jamaa zake, yani mawalii wake. Kama kuna mambo mawili ya kufanya, kuna kutoa fidia ya watumwa huru, kwa hiyo anatakiwa afunge miezi miwili mfululizo, na fidia hii ya huyu aliyeua kwa kukosea inatolewa ndani ya miaka mitatu. Inaweza ikatolewa ndani ya miaka mitatu, kila mwaka mmoja ikatolewa theluthi moja ya ile fidia inayotakiwa kutolewa, tofauti na yule mwenye kuua kwa makusudi, kama aya inayofuata hapo. Waman yaktul mu'minan, na atakayemuua muumini mutaammidan, akaua kwa makusudi, hajakosea, ka makusudi ya kukusudia, basi mtu huyo fajazauhu jahannam, malipo yake yeye ni moto wa jahannam, khalidan fiha, hali ya kukaa milele ndani ya moto huo, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atajua. Wa ghadhiba Allahu alayhi, na pia anastahiki makasiriko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yake, wala anahu, na laana zake Mwenyezi Mungu, yani kufukuzwa kutoka katika rehema zake. Wa aadda lahu, na ameandaliwa yeye adhaban adhima, adhabu ya kutia uchungu. Na kwa hiyo huyu hakuna fidia wala hakuna kumwacha mtumwa huru, isipokuwa yeye anatakiwa auawe. Huyu aliyeua na yeye anatakiwa auawe. Hii inaitwa kisasi. Ikitokea wamesamehi wale ambao walitakiwa wasimamishe kisasi, basi atatoa fidia inayoitwa fidia mzito. Tena hii inakuwa halan, hapo hapo, ile ya kule juu ya ndani ya miaka mitatu, na inatolewa kwa mawalii wake, lakini halan, na pia inatakiwa itolewe na mwenyewe aliyefanya kosa, anatakiwa kuwajibishwa kwa namna hiyo. Sasa wanachuoni ndio akazungumza, je, ina maana ndo motoni moja kwa moja? Ala kulli hali wameiachia Ahlusunna, wanasema min babil mashiati llahi, Mwenyezi Mungu akitaka atamtoa na akitaka atamwadhibu kwa namna yake. Hapo mlango wa hukumu za mauaji unakuwa umemalizika. Tumekwenda taratibu taratibu kidogo, kwa sababu mlango ulikuwa unagusa mambo ya kifikihi kidogo. Tuingie katika kadhia nyingine. Waislamu wametakiwa kupigana, na Waislamu walikuwa wakikutana na kafiri anayeleta tabu katika jamii walikuwa wanashughulika naye tu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa maelekezo sasa, isiwe wanashughulika ovyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, idha darabtum fi sabilillahi, mkitembea, mtakapokuwa mnasafiri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, binafsi, safari zozote, na hata ikiwa za kivita, basi fatabayanu, takeni ubainifu kabla hamjachukua maamuzi ya kufanya mauaji kwa kafiri. Wala taqulu, na wala msiseme, liman alqa ilaykumus salama, yule ambaye aliwatolea salamu mkamwambia lasta mu'minan. Rawal mufassiruna fi sababi nuzuli hadhihi alayati alkarima riwayati mutaaddida, zimepokelewa riwaya nyingi kabisa, lakini iliyo mashuhuri kabisa ni ya Usama bin Zaid, kwamba kutana na kafiri analeta leta, wanamuona kafiri ana mali zake, wakamshughulikia. Wakati anataka kumshughulikia akatamka shahada kuonesha kwamba ni Muislamu. Usama akasema huyu ametamka kwa ajili ya kutaka kujinusuru tu, akamuua. Kuja kumwelezea Mtume sallama, Mtume alikasirika, akamwambia umempasua wewe moyo wake ukajua kilichopo katika moyo wake. Hiyo ndo mashuhuri zaidi katika jamii, lakini zipo riwaya zingine nyingi kabisa, zote zinaelezea kadhia za mfumo wa namna hiyo. Kwa hiyo wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina, kwamba wewe sio muumini. Tabtaghuna ardha alhayati dunya, mnatafuta maslahi ya dunia, yani kupata zile ngawira. Fa inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu maghanimu kathira, kuna ngawira nyingi kabisa, hamna haja ya hayo. Na pia tambueni kadhalika namna hiyo, kuntum, na ninyi mlikuwa hivyo hivyo, min qablu, kabla ya hivi leo. Huko nyuma nyinyi mlikuwa mnanyanyaswa na Makuraishi kule Maka, mkaa mnaficha Uislamu wenu mara nyingine. Kwa hiyo hivyo pia na wao hao wenzenu pia hivyo hivyo. Kwa hiyo fikirieni pia kwa wenzenu yatakuwepo hayo pia. Famanna Allahu alaikum, akaneemesha Mwenyezi Mungu juu yenu. Kwa hiyo fatabayanu, takeni ubainifu. Kukutana na mtu takeni ubainifu kabla hamjamchukulia hatua. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa juu ya yale mnayoyafanya ni mwenye kuwa na habari nayo, yani ni mwenye kuyajua. Tumalizie aya hizi tatu ili tuje kutokea hukumu ya swala katika mazingira magumu. Mlango unazungumzia swala katika mazingira magumu, kwa tutamalizia aya hizi hapa. La yastawi alqa'iduna, hawawi sawa waliokaa hawakwenda vitani, minal mu'minina, katika waumini, ghairu uli dharari. Hapa anaowazungumzia wale wasio na sababu, hawawi sawa wao, walmujahiduna fi sabilillahi, na wale ambao wanaoenda kuipigania dini ya Allah, biamwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na nafsi zao. Kuna watu wengine walikuwa hawaendi kwa sababu, bila sababu zozote za msingi, basi hao hawako sawa na wale ambao walioenda kupigana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faddala Allahu almujahidin, amewafadhilisha Mwenyezi Mungu wale wenye kupigana, biamwalihim wa anfusihim ala alqaidina. Sasa hapa ala alqaidina, kuliko wale ambao hawakuenda. Hawa ala alqaidina biudhurin, kule juu alqaiduna ghairu ulidharari ndio aliyotajwa pale. Hapa chini wa anfusihim ala alqaidina biudhurin, wale walioenda kupigana. Faddala Allahu almujahidina, kama vile yanavyoonekana maneno mengine, faddala Allahu, amewafadhilisha Mwenyezi Mungu mujahidina biamwalihim wa anfusihim ala alqaidina, kuliko wale ambao hawakuenda lakini kwa udhuru. Amewafadhilisha darajan, kwa kuzidi daraja. Lakini wakulan, wote hao wale ambao hawakuenda kwa udhuru na wale ambao waliopenda kupigana, sio hapa wakullan, hukumu hii haiwaingii wale alqaiduna ghairu ulidharari. Wakullan, wale ambao hawakuenda kwa sababu walemavu, wagonjwa. Waada Allahu alhusna, amewaahidi Mwenyezi Mungu mazuri. Wafaddala Allahu almujahidina, na amewafadhilisha Mwenyezi Mungu alioenda kupigana ala alqaidina, kuliko wale ambao hawakuenda kwa udhuru, ajran adhima, kwa malipo yaliyokuwa makubwa. Ama wale ambao hawakuenda bila sababu zozote za msingi, wao hawapo.
Amewafadhilisha darajati, kwa daraja nyingi kabisa, minhu, kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa maghfiratan, na msamaha, wa rahma, na rehma, wa kana Allahu, na amekuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ghafuran rahima, ni mwenye kusamehe tena ni mwingi wa kurehemu pia. Kadhia hiyo imekwisha. Na kuja kadhia ya kuhama Maka kwenda Madina. Kuhama Maka kwenda Madina ilikuwa ni lazima kwa Waislamu kabla ya fathu Makka. Kwa hiyo ilikuwa mtu afanye juhudi zote ahakikishe anahama. Sasa kuna watu walikuwa wako pale Maka wanatumia nafasi ile kwamba kuna watu wananyanyaswa au watu wanaonewa, hawatekelezi majukumu kwa kujiweka chini ya veili ya kwamba wanaonewa. Ndio hawa Allah anawaeleza, innal ladhina, haki wale ambao kwamba tawaffahumul malaika, wanaofishwa na malaika, dhalimi anfusihim, hali ya kuwa wamejidhulumu nafsi zao kwa kutohama pale Maka kwenda Madina. Qalu, watasema pakiambiwa wao malaika wakati wanatoa roho zao, fima kuntum, mlikuwa katika hali gani ninyi? Kwa nini hamkuhama? Qalu, watasema kunna, tulikuwa sisi mustadhafina fil ardi, tunaonewa kule, kwa hiyo tukashindwa kuhama. Tulionewa sisi tukawa tunashindwa kuhama. Na hii hapa Mwenyezi Mungu ameielezea kwa sababu huku mbele amefafanua kwamba maana yake walikuwa wanayasema, sio kwamba walikuwa mustadhafina, walikuwa hawako tayari, bali hii kusema mustadhafina ilikuwa ni kisababu cha kupitia kwa sababu ya kuwa manyanyaso kweli yalikuwepo. Kwa hiyo walikuwepo waliokuwa wananyanyaswa, wanaonewa kwa hali zao namna walivyo, kweli walikuwepo, lakini walikuwepo watu ambao hawakuwa na sababu zozote za msingi. Kwa hiyo wao wakawa wanajivika ule mwamvuli wa kwamba na sisi tunaonewa. Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafedhehesha kwa kuambia alam takun ardullahi wasi'a, kwani ardhi ya Mwenyezi Mungu hazikuwa pana na uwezo mnao, fatuhajiru fiha, mkahamia, na uwezo wa kuhama ninyi mnao, sio kama wale wengine. Uwezo wa kuhama mlikuwa mnao ninyi. Kwa hiyo kwa nini hamkuhama? Kwa nini hamkuondoka? Uwezo wa kuondoka hapo mliponapo katika hali ngumu mnayoipata hiyo mlikuwa mnayo, mazingira ya ninyi kujinansua mlikuwa mnayo. Kwa nini hamkufanya, hamkuchukua hatua hizo? Msilete visingizio hapa. Basi faulaika mawahum jahannam, wao makazi yao ni moto wa jahannam, wasaat masira, na ni ubaya ulioje wa mafikio. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anajua wewe kama upo katika mazingira magumu, Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hiyo usitumie fursa iliyopo kwamba kuna watu wapo katika mazingira magumu na sisi tukajiingiza katika mazingira magumu. Walio katika mazingira magumu ni kama hawa hapa. Allah anasema illa almustad'afina, ila wale waliokuwa wananyanyaswa, wanaonewa, minarijali, katika wanaume, wanisai, na wanawake, walwildani, na watoto, la yastati'una ila, hawawezi kuwa na mipango yoyote kulingana na hali zao. Hawana mali, hawana uwezo wa kutoka, hawana njia, hawana yani mazingira yao namna walivyo. Miongoni mwao alikuwa Abdullah bin Abbas na mama yake hapa. Abdullah bin Abbas anasema ana kuntu minal mustad'afina, nilikuwa ni miongoni mwa wao. Kwa sababu Abdullah bin Abbas alikuwa mdogo kule. Wala yahtaduna sabila, na wala hawapati njia yoyote ya kuweza wao kujinasua kutoka katika hali ya namna hiyo. La yastati'una ilatan fil khuruji idh la quwwata lahum ala alkhuruji, hawana nguvu, wala nafaqata mahum, wala hawana uwezo wa kupata masurufu ya kuwafikisha kule wanakoenda. Wala yahtaduna sabila, ai wala yaarifuna tariqa, hawana uwezo wa kuijua njia wala namna nzuri ya wao kupita ili waweze kufika katika nchi ya Madina. Hawa sawa sawa. Kwa hiyo kundi hili lipo na Mungu analijua. Sasa mimi na wewe tusijiingize katika kundi ambalo hatupo. Mimi na wewe tujiangalie katika kundi letu, tupo katika kundi gani? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faulaika, basi hao, asallahu, Mwenyezi Mungu kwa yakini, an yafu anhum, atawasamehi. Wa kana Allahu, na amekuwa Mwenyezi Mungu afua, ni mwenye kufuta makosa, ghafura, tena ni mwenye kusamehi yale makosa ambayo watu watakaokuwa wenye kutubia. Afua ni mwenye kufuta makosa, mwenye kupuuzia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata bila watu kuomba msamaha, Mungu ni mwenye kusamehi. Lakini pia ghafura ni mwenye kusamehi pia yale makosa ambayo watu wanamuomba msamaha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika masahaba Ilivyotoka katika aya hizi tulioisoma hapo kwamba kuna wapo waliokuwa wanyonge, wagonjwa. Kuna mmoja yeye aliwaambia, alikuwa anaumwa mtu mzima, akawaambia wanawe, mie si katika mustadhafina, mie si katika mustadhafina, naondoka nipelekeni Madina, sitakiwi kukaa hapa, kwa hiyo nibebeni. Wakamchukua watoto wake wanakwenda naye. Basi kufika njiani yule mzee akafariki. Mwenyezi Mungu ndo akateremsha aya hii kama asbabu nuzul. Wa man, na mtu yoyote yuhajiri, atakayekuwa anahama, na kwa hiyo anayefanya jambo lolote fi sabilillahi, kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yajidi fil ardi muraghaman kathiran wasaa, atakuta katika ardhi atapata sehemu ya kukimbilia iliyo pana kabisa, tena kubwa kabisa, atapata pa kukimbilia, pa kufikia papo. Waman, na mtu yoyote yakhruju min baitihi, atakayeondoka nyumbani kwake, muhajiran ila Allahi wa rasuli, kwa ajili ya kuhama, kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na kwa hiyo kulifanya jambo lolote lile la kidini. Thumma yudrikuhu almaut, kisha ukamkuta umauti kabla hajafika kule, hajakifanya kile anachokikusudia, basi faqad waqa ajruhu ala Allah, malipo yake kamili ya kulitekeleza jambo lile yanakuwa yameipatikana kwa Mwenyezi Mungu. Wa kana Allahu, na amekuwa Mwenyezi Mungu ghafurar rahima, ni mwenye kusamehi tena ni mwingi wa kurehemu. Kwa hiyo kama tulivyoeleza, tutakuwa tumefikia hapa tukasimamia, ili wiki ijayo Mwenyezi Mungu akitujalia tuje kuzungumzia habari za swala vitani. Maana tunapuuzia sisi zinatupita swala, tuko nyumbani, tuko maofisini tu, swala zinatupita hivi hivi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelekeza watu waswali hata wakiwa katika mazingira magumu. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna michango yoyote, Sheikh Saidi naona.
Jazakallahu khair Sheikh Suleimani. Nadhani tumenufaika na maswali lazima yatakuwepo. Ikitokea huyu muuaji, maana vile ulivyoanza kidogo imetutisha kuua kwa makusudi, makusudio ya kuua, lakini kidogo alhamdulillah tumefahamu. Na ikitokea huyu alosababisha kifo, mfano mashaka kama ya haya ya nini ya madereva, dereva ikitokea ameua naye anaangukia kwenye hukumu hiyo hiyo.
Na zipo taratibu za kuangaliwa.
Yes.
Imezungumzwa katika, kuna kitabu kimoja tulikuwa tunakisoma hapa kinaitwa Umdatul Fiqh, na kabari tukapata sherehe nzuri, ameweka mazingira ya kisasa, pengine tunaweza tukaelezea wiki ijayo kwa ufupi. Ameelezea mazingira ya kisasa ambayo hayo ya mauaji ya gari, kugonga gari, dereva kusababisha kuingiza gari ikaingia kwenye ikapinduka. Ala kuli hali imeelezwa namna zote hizo, lakini vipo vipimo ambavyo vilivyokuwa vimezungumzwa, almusabbab, yule atakayesababisha kifo vile vile vimeelezwa.
Okay.
Kwa hiyo pengine tunaweza tukaja tukaielezea kidogo ili ikapatikana pia ikapatikana faida vile vile katika hilo.
Okay. Sawa. Na ikitokea huyu muuaji ni mwanamke au ni wao wanawake tu na familia yao,
Hukumu sawa tu, hukumu zote ni sawa tu, hukumu sawa tu. Yani kama muuaji ni mwanamke au ni mwanamume, basi hukumu ziko hivyo hivyo.
kwa hiyo yeye atafunga, ikifika siku zake anasubiri, anaendeleza tena.
Yani zile kwa sababu ya ile mutatabi aini, nifasi na haidhi zikatizi mutatabi aini. Kwa hiyo akifika yeye anaendelea tu, ana recall, tofauti na mwanamume yeye kama sio ugonjwa wa kimadhubuti, basi akipunzika tu akiona amechoka anaanza upya.
Okay.
Wallahu.
Jazakallahu khair. Mwenye swali jamani, anakaribishwa.
Saidi Salim, karibu Sheikh.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mimi nadhani katika mlolongo wa maswali niliokuwa nao, la kwanza Shekhe kashatangulia kuliuliza, nadhani tutasubiri faida wiki ijayo baada ya kuwa limechambuliwa kwa upana. Lakini katika maswali mengine ambayo yamebakia katika somo letu ni maswali matatu. Swali la kwanza hapa, Allahu tabaraka wa taala ametupa hukumu ya muuaji wa mwanzo, kwa maana ya kwamba fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahlihi. Lakini kwa muuaji wa pili Allahu tabaraka wa taala akasema fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina, kwa maana ya kwamba kwa huyu mtu ambaye aliuawa ni Muislamu itatolewa hukumu yake ni kuachwa huru tu mtumwa, lakini wala hakutolewi dia ya aina yoyote. Labda swali la kwanza hapa ni kwa nini inakuwa dia haitolewi kwa huyu ambaye kuna uadui baina ya mtu na mtu? Na je, uadui ni Uislamu na kutokuwa Uislamu, au hata ni uadui labda wengine wa makabila au kwa mambo yao ya kidunia na kadhalika? Hii moja. Lakini ya pili ni ipi hukumu ya kuuawa kwa mtu asiyekuwa Muislamu? Inatumika kipimo gani kwa ajili ya kuweza kumhukumu huyu mtu? Lakini la tatu, tumepata faida ya kwamba waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha. Na tukapata faida kwamba ikiwa atasamehewa na wale watu moja kwa moja itabidi apewe hukumu iliyokuwa nzito, fidia nzito. Labda katika kisasi amesamehewa kisasi na akapewa fidia nzito, na ipi fidia nzito kwa upande wake? Na la mwisho katika haya mauaji, hukumu ya kutoa mimba inaingia katika masala haya, na kama inaingia katika masala haya, je, wanaowajibika kwa maana daktari atawajibika, mwanamke aliyetoa mimba atawajibika, aliyetolewa, na mwanaume aliyeshiriki kutoa mimba atawajibika? Naam, maswali yangu ni hayo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ama tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuhusu fidia, fatahariru raqabati mu'mina liman kana min qaumin aduwwin lakum, min qaumin aduwwin lakum. Aya imewazungumzia sio waumini, kwa hiyo sio hatuzungumzii uadui wa kikabila hapa, wanaozungumzwa kwamba si Waislamu, lakini huyo jamaa yao aliyouawa ni Muislamu. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, lakini wa huwa mu'min. Kwa hiyo yule ambaye aliyeuawa ni muumini, lakini jamii yake sio Waislamu. Kwa hiyo kwa hali hiyo basi inakuwa kwao ni kusimamishiwa, kutiwa adabu huyu kwa kumwacha mtumwa huru na hatoi fidia. Hatoi fidia kwa nini? Kwa sababu la irthi baina almuslim wal kafir, na yule aliyeuawa ni kafiri, ni Muislamu. Kwa hiyo wao makafiri hawana haki kwa yule aliyeuawa. Kwa hiyo hawana haki ya kupewa chochote, kwa sababu yule pamoja na ni jamaa yao, lakini hawana haki kwa wao, kwa sababu yule ni Muislamu na wao sio Waislamu. Ndio aya hii ambavyo ilivyokuwa imezungumzwa hapa na hata mashekhe hapa Sheikh Tantawi ameielezea kwa namna hiyo. Walaisa alaihi diyatu lianna awliya alqatili min alkuffari, kwa sababu wale mawali wa yule aliyeuawa min alkuffari, wala tawarathu baina almu'mini walkuffar, hakuna kurithiana baina ya muumini na makafiri, na kwa hiyo ndio maana imeondolewa swala zima la fidia. Lakini pia maneno ya ziada, walianna dafu diyat ilaihim yuaddi ila taqwiyatihim, kutapelekea kupata nguvu alaina dhidi ya Waislamu. Ikumbuke pana hapako sawa baina ya wao na Waislamu, kwa hiyo watapata nguvu pia na wao dhidi ya Waislamu vile vile. Kwa hiyo hilo limekuwa limezungumzwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ama kuhusu fidia mzito, fidia mzito ni ile ngamia 100. Ngamia 100 wenyewe walivyoelezwa wale 40 jadha'atun, 40 ni wale wa miaka 4, wa 30 hiqqatun, na 30 ni ahiqa, tena wote ni wanawake, wa 30 khalifatan, na 30 ni ngamia wenye mimba. Na pia imekuwa mzito halan, inatolewa kwa muda huo huo, yani kwa mwaka huo huo, ndani ya kipindi kifupi kabisa, na pia inamuhusu yeye mwenyewe yule muuaji, kwa maana ikawa imeitwa fidia mzito. Ile ya huku ni mzito kwa maana idadi ya ngamia wale 100, lakini imepunguzwa kidogo. Wapo ngamia wale wa bintu labuni wapo na ibn labuni wapo vile vile wanaotoka vile vile. Kuhusu kutoa mimba, hukumu pia inaingia vile vile. Utoaji mimba ikiwa roho imeshapuliziwa, basi hukumu inaingia kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihukumu yule mama mmoja aliyempiga mke mwenzie na yule mke mwenzie akafariki, lakini pia na ile mimba yule kichanga ikawa kimefariki. Mtume salama akahukumu kwamba anatakiwa atoe mtumwa, tena mtumwa ambaye abyad, aliyokuwa madhubuti kabisa. Kwa hiyo ikiwa hakuna basi inaweza ndio ikachukuliwa, fa in lam tastati basi fasiyamu shahraini mutatabia, inaweza kuchukuliwa hivyo. Lakini hukumu iliyowekwa pale ya Mtume salama alihukumu walidatun, alitoa hukumu atolewe mtumwa kwa sababu ya kutoa ujauzito. Na hii ilitokea wakati wa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar aliuliza kosa hili la kutoa mimba vipi likoje? Akawa ametokea sahaba akamwelezea, akamwambia nitajie waliokuwepo, akamtajia ambaye ndio ilimgusa katika wale Bani Hudhaili, akawa ameielezea kadhia hiyo. Na aliyesababisha mauaji atahusika, daktari kama katoa dawa na yule aliyekunywa dawa. Ala kuli hali wote waliosababisha pia wanakuwa wanaingia humu katika hukumu hiyo. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam Sheikh Saidi, unasikika?
Wa alaikum salam Sheikh.
Kuna swala kidogo Sheikh Suleiman.
Naam.
Sio tunazungumzia katika hizo aya ambazo tunazungumzia hukumu ya kuua.
Naam.
Kwa mfano labda kama mtu alikuwa ana yupo ndani mwake labda au kabla ni mfanyabiashara tuseme, kwa bahati akawa kuna mtu anataka kumzuru, maana yake ana labda tuseme ana silaha, na baada ya kumshtukizia yeye akaona kwamba huyu akija mara anaweza kunisababisha madhara kama ni kuniua popote itakapokuwa. Kwa bahati wewe ukamwahi, akamuwahi, maanake akahiwa yule ambaye ataka kudhuru. Je, hukumu yake iko vipi katika swala kama hili?
Man hapa tunaiangalia hadithi ya Mtume sallam, man kutila duna maluhu wa ahla, man kutila duna malahu wa ahlahu fa huwa shahid, atakayekuwa ameuawa kwa kuitetea mali yake au mkewe au nafsi yake, basi yeye anakuwa ni shahidi. Na kwa hiyo huyu aliyekuja kudhuru ukapambana naye ikawa hakuna budi isipokuwa kujitetea kwako lazima utumie mauaji, yani utumie chombo cha kuua, we huhukumiwe hapa. Wewe unakuwa umeingia katika mlango wa kuwa wenye kujitetea, na kwa sababu ndivyo ambavyo inavyotakiwa, upo katika difai, na wala huingii katika ile hadithi kwamba alqatil wal maktulu fi nnari. Wewe huingii kwa sababu wale waliotajwa katika hadithi ile ni katika kesi nyingine kabisa. Lakini kadhia hii ya kwamba mtu kaja kukudhuru wewe, anataka kukuchukulia mali zako, au anataka kumshambulia ahali yako, au anataka kukushambulia wewe mwenyewe. Kwa hiyo na wewe ukawa umekaa makini kabisa na ukapambana naye, hatimaye ikawa yeye umemdhuru, yeye ameuawa. Sheria hii ya Uislamu katika taratibu za Kiislamu inakuwa sheria haikupatilizi. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah.
Naona hakuna mikono mingine. Sheikh Saidi Salim,
Naam Sheikh.
umenyoosha au umesahau kushusha?
Nimenyosha kwa mara nyingine Sheikh.
Haya, karibu, endelea.
Alhamdulillah. Kwanza nashukuru kwa majibu ambayo nimeyapata hapo mwanzo, lakini sasa suala langu ni kuhusiana na aya waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallama ila ahlihi. Lakini hii ndio upande wa kwanza, lakini upande wa pili tunaona faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain taubatan min Allah. Sasa swali linakuja, kukosekana kwa huyu mtumwa fatahriru raqaba, kwa maana hii kuacha huru mtumwa inaambatana na dia, au kwamba ikiwa hatuna mtumwa tunaweza tukaingia kwenye kufunga miezi miwili mfululizo, au kwa kuwa hakuna mtumwa inatolewa hii ya mtumwa, hukumu ya mtumwa, alafu inaingia dia tu musallama, inachukuliwa dia na kufunga miezi miwili. Yani kwa maana ikitolewa hukumu ya mtumwa inatoka peke yake au inatoka pamoja na dia? Swali langu liko hapo.
Alhamdulillah Sheikh Said, hizo ni hukumu mbili tofauti. Mtu makosa haya yana hukumu mbili, isipokuwa yule atakayeua katika jamii ambayo ya kikafiri na pana uadui. Kwa hiyo hatuwezi tukawapelekea fidia wale mawali wake ambao ni makafiri, lakini kama ni Muislamu basi fidia inatakiwa itoke, na pia kuna kumwacha mtumwa huru. Hivyo ni vitu viwili. Sasa ikitokea kumwacha mtumwa huru, sio kwa sababu sio watu wote, hata wakati huo walikuwa wanaweza kupata kumiliki watumwa. Ikitokea hakuna kumiliki kupata mtumwa, basi kinachotakiwa yeye ndio afunge miezi miwili mfululizo. Hii kwa kufunga miezi miwili mfululizo ni kwa kukosekana mtumwa. Ama ya fidia, fidia inatolewa na wanaotoa fidia ni mawalii wake, na kama hakuna utoaji, hakuna, hawana uwezo, basi inakwenda katika Baitul Mali, inakwenda katika Uislamu lau kama kuna taratibu za namna hiyo. Kwa hiyo ala kuli hali, vinginevyo itabakia dhima kwake yeye, sawa sawa na mtu ambaye atabakia na dhima, kama vile mtu mzima mfungaji ambaye alitakiwa atoe kila siku moja anayofungulia atoe fidia, alafu ikawa hana uwezo mpaka, yani mtu mzima na hana uwezo wa kutoa ile fidia, basi ile dhima inabakia juu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajua namna ya kumfanya huko mbele yake. Kwa hiyo hizo ni hukumu mbili. Kilichokuwa faman lam yastati bitahariri raqabatin fasiyamu yamini shahraini mutatabi'ain, lakini fidia inabakia pale pale. Wallahu a'lam. Sheikh Shabani, naam. Sheikh Shabani, naona kama ulikuwa umenyosha hivi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Naam, sawa sawa kabisa. Mimi nilitaka ufafanuzi tena kidogo kuhusiana na hii hukumu ya utoaji wa hii mimba, kwamba wanachuoni je, wamezungumza kwamba utoaji wa mimba ni utoaji wa mimba tu au wameuzungumzia kwa namna tofauti tofauti kulingana na kile kipindi ambacho ule utoaji wa mimba imefanyika. Kwa mfano labda ndani ya wiki moja, mwezi mmoja, au baada ya kupuliziwa roho na mambo kama hayo. Je, hapo wanachuoni wamezungumza nini katika hili? Na swala la pili, wiki iliyopita tulizungumza kwamba unafiki haukuwepo Maka, unafiki ulikuwepo Madina. Sasa kwa mujibu wa hii aya ya 97, haya majibu ambayo watakayokuwa wanayatoa hapa aliposema kwamba qalu kunna mustadhafina fil ardhi, je, ulikuwa ni uongo tu au ulikuwa ni sehemu ya kama chembe chembe za unafiki ambao waliokuwa nao ambao walishindwa kuhama Maka kwenda Madina, ilhali kwamba hawakuwa wenye kuwa mustadhafin. Allah, ni hayo tu inshallah.
Ama kuhusu ujauzito umeelezwa vizuri sana, siku 40. Ujauzito siku 40 ipo nao mlango wake mzito hapa. Kile kitabu tulikiangalia hapa siku ile, kwa bahati mbaya tu ndo hakipo, tumekikosa, lakini Nacho ni kitabu kizuri kabisa kinachozungumzia habari ya, maana kile kitabu kinaelezea habari ya mimba tu, habari ya mimba kuanzia mimba mpaka mama kujifungua mpaka mtoto kuzaliwa, kufanyiwa hakika na kila kitu. Kile kitabu ndio kimezungumzia hivyo, ndio kieleza njia za uzazi zile na nini, uzazi wa mpango, zote zimeelezewa. Lakini kwa bahati ndio hivyo, kama tulivyokikosa hapa basi ndio tunakikosa, lakini ala kulli hali kimeelezwa katika jumla ya utoaji wa mimba ni kuanzia siku 40 ndipo ambapo wanachuoni wamepawekea kwamba kipimo panapoanzia kusimamishiwa hadi kwa mtu. Ama kwa upande wa pili kuhusu hawa ambao almustadhafina, hawa kimsingi sio kwamba wao walikuwa wanafiki. Hawa kimsingi wao walikuwa wao walikuwa wanakuja tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapokuja Madina wao walikuwa wanakuja kwa ajili ya kwamba wapate salama. Kwa hiyo ili wapate salama ndio wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tumesilimu. Kwa hiyo sio kwamba wao Waislamu moja kwa moja, wao sio kwamba hawakuwa Waislamu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema lau angetaka Mwenyezi Mungu la sallatahum, angewasalitishia kwenu, kwa maana kwamba wakaja moja kwa moja kama makafiri. Lakini wao tageti yao ilikuwa akija hapa wakae kwa salama, wasidhuriwe, wasifanyiwe ala kuli hali, sio unafiki. Na tumezungumza kwamba Maka kwa kipindi kile ambacho tulikuwa tumekizungumza, kipindi kile chote ambacho Mtume sallam mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 13 ule yuko pale Maka, pale walikuwa wapo watu Waislamu au wapo makafiri tu ambao wapo pale. Kwa hiyo hapakuwa na mtu ambaye ana chembechembe za unafiki. Sasa palipokuwa Mtume amehama, kwa hiyo huku kwa kuna watu wanakaa, wakija huku wanajifanya wao kama ni Waislamu ili waangaliwe na Waislamu wakawapokea vizuri, lakini wakirudi kule wanakuwa wao na wale Makuraishi wanaendelea kuwa dhidi ya Waislamu. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khair Sheikh Suleiman. Naona saa 9 kasoro hii, labda turuhusiane tuende kwenye majukumu mengine.
Nadhani inatosha kwa leo. Mwenyezi Mungu akijalia wiki ijayo, wale kama kuna maswali mengine yamepatikana kwa kusikiliza darasa hili, basi inshallah tutakuja kuambizana wiki ijayo, tutalizungumza na tumuombe Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya matendo yetu ya kheri. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.